Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, miongoni mwa vitu ambavyo baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alivihimiza mwaka 1967 katika Azimio la Arusha ni vijana kujitegemea, kutengeneza uchumi ambao Watanzania hatutotegemea kitu kingine. Na leo tuko hapa maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam, maeneo ya Karume, kuzungumza na Watanzania ambao wanaamini timu yao inakwenda kufanya kitu pale nchini Ivory Coast katika michuano ya mabara huru barani Afrika. Niko na mwanangu hapa, lakini kabla ya yote niko na Mwarabu wa Sudani kutupa mawili matatu kuhusiana na mchezo huo dhidi ya Morocco, halafu tutakwenda kuzungumza na Tanzania mawili matatu. Bana Mwarabu, karibu sana mzee mwenzangu.
Bwana, asante sana, asante sana. Itakuwa ni tough game, very difficult match. Ni game ngumu sana kuitabiri, lakini yote kwa yote, kwa ubora wa kikosi cha Tanzania hakuna asiyejua hivi sasa kama kimebadilika. Na mimi ni Mwarabu wa Sudani, Norman B Ali, Mtanzania popote pale ulipo ambapo unaona, basi karibuni hapa mjiunge nami tuijadili mechi ya kesho, Tanzania dhidi ya Morocco. Kibu Dennis Prosper ndani, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani, huwezi kuitaja center half nzuri. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha tu mechi ya kesho. Niko na Sam Abdallah Abdallah, Simba Fans TV, na hapa ni katika kuwapa kionjo tu cha mechi ya kesho itakavyokuwa. Nikwambie tu mechi ya kesho itaanza kama ifuatavyo. Unaweza sasa haraka haraka, Aish Manula mwekea Dismas Nevatus Dismas, pasi nzuri sana kwa Mohamed Hussein, weka nzuri kati sasa kwa Nevatus Dismas, cheza wawili haya, pea nzuri. Mtanzania popote ulipo unaposikia matangazo haya, sogea karibu tuijadili mechi hii nzuri, na tuko na kipaji hapa kizuri sana amewaandalia kuhusiana na mechi ya mchezo wa kesho. Wao ni Nevatus Dismas katikati ya uwanja sasa. Nevatus anamwekea sasa eneo la hatari Kibu Dennis, Kibu Dennis akafanya mpindo wa mtu, Kibu Dennis nje ya 18, Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper wa scoreboard anaitofautisha kati ya zile 0-0, anaiandikia Tanzania bara bao 1-0. What a goal! Mabeki backline ya Morocco haielewi nini kimefanywa na Kibu Dennis Prosper. Abdallah Abdallah.
Naam. Bana Norman B Ali, hicho ni kionjo ambacho Watanzania ambao wako maeneo haya ya Karume wakijishughulisha na shughuli mbalimbali kama ambavyo baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alituhimiza mwaka 1967 pale jijini Arusha katika Azimio la Arusha. Niko naye mwamba hapa ambaye ana vipaji mbalimbali. Bwana, mambo vipi mzee? Uko poa?
Niko poa.
Bwana, unaitwa nani na unatokea maeneo gani?
E bana, mimi naitwa AD Brand, natokea mkoa wa Mbeya, Lujewa Mbalali kule inakotokea EF, timu ya EF.
Ndio. Timu ya EF wabaya wa Bana, tuliache hilo, wabaya wa nani? Bana, si unajua timu ya taifa iko Ivory Coast sasa hivi kwa ajili ya michuano ya mabara huru, yaani AFCON, kama ambavyo tunafahamu. Wewe binafsi unawaambia nini Watanzania kuelekea mchezo huo?
E bana, mimi na imani kwamba Taifa Stars inaenda kushinda. Mimi pamoja na bosi wangu Sanga hadi waya pale Lujewa, tuna imani timu yetu ya Taifa Stars inaenda kushinda, kwa hiyo narudi na makombe shazi kabisa ni.
Au sio?
Ya, hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Bana, kuna Mtanzania mwingine hapa bana, njoo kwanza. Njoo, mimi nataka Tanzania. Bana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Bwana, mambo poa kabisa.
Uko poa?
Bwana, iko poa kabisa.
Unaitwa nani, unatokea pande gani?
Bwana, naitwa Mohamed Suleiman, natokea Mtwara Mtongani, ukipenda MC Kang.
Bana, kabla ya yote hebu naomba uwape hayo wana Mtongani.
Bwana, naomba hayo watu wote wa Mtongani na watu wote Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla. Na kesho tuko dimbani, au sio?
Umetisha bana, kumbe unajua ratiba rasmi. Saa 2 pale dimba gani? San Pedro.
Bwana, San Pedro, safi kabisa. Bwana, kitu ambacho kesho tunataka kuonyesha Watanzania na sisi tuko vizuri kabisa katika mataifa ambayo yameshiriki katika kuwania kombe la AFCON, au sio? Kesho tunacheza vizuri na tunahakika kupata na ushindi, ikishindikana kabisa tunapata hata sare kwa pointi moja, inatusi vizuri kabisa.
Yes, kwa namna ambavyo unakiona kikosi cha Stars kinakupa jeuri hiyo.
Ya, kinanipa jeuri kwa sababu kuna vijana ambao wanafanya vizuri, kina Dismas na wengine wengi pamoja na wakubwa zao kina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, lakini amani kabisa na kikosi cha kesho cha Taifa Stars Tanzania tutafanya vizuri.
Bana, unawaambiaje Watanzania ambao wako nyumbani watapata bahati ya kuitazama Stars kupitia runinga, lakini pia wale ambao watashuka pale dimbani San Pedro?
Mimi naambia tu tukae tayari, Panapo majaliwa kesho, fanya shughuli zako mapema kabisa. Ikifika saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tutaweza kutazama mechi yetu na timu yetu ya taifa ambayo inawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki.
Bana, umetisha sana mzee mwenzangu.
Asante sana pale.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ambavyo nimekuambia tuko maeneo haya ya Karume jijini Dar es Salaam kuzungumza na Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya Morocco. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi kiongozi?
Mimi naitwa Abdallah Abdallah kutoka Simba Fans TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Omari Ali kutoka Ilala.
Omari Ali kutoka Ilala. Hebu changamka bana, jana si mmeshusha vyuma nyinyi?
Ndio, tumeshusha vyuma.
Anaitwa nani?
Omari Ali kutoka Ilala.
Omari Ali.
Omari Ali bwana, uko na Mwarabu wa Sudani Swaibu.
Bana, kabla hatujaenda Mwarabu wa Sudani anaitwa Omari Ali Norman B Ali.
Yeah.
Nyinyi ni msomo.
Ndio.
Watu wa pwani tunasema hivyo, somo mmekutana. Kwa heshima ya majina yenu naomba akuhoji Omari Ali Ali mwenzako.
Bwana ndugu yangu, sikiza nikwambie.
Ndio. Ndio.
Kesho kuna mtanange mkali.
Ndio.
Taifa Stars inakamatana na Morocco pale Ivory Coast.
Ndio.
Mchezo utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mtamu. Tumejipanga, tupo vizuri na imani Mungu atasaidia. Kesho Taifa Stars itafanya vizuri sana.
Bila shaka kesho unaangalia kwenye runinga.
Ndio.
Au sio? Kibanda umiza.
Ndio.
Hivi ndio umesikia pale mechi inaanza, ukasikia pale Nevato Dismas anapokea pasi ya mwisho sasa.
Ndio.
Danivan Kibu Dennis.
Poa.
Wewe vibe lako linakuwaje bwana?
Vibe litakuwa sio la nchi kwa sababu kwanza Kibu Denis unamzungumzia ni mchezaji wa timu yangu ya Simba Sport Club.
Nionyeshe vibe sasa, tunashangiliaje?
Naipenda kwanza Simba Sport na pia naipenda Tanzania. Nitafurahi sana kusikia kama Kibu Denis ndio atakuwa mfungaji wa kwanza goli la Tanzania.
Bwana asante bwana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Haya, kazi njema. Bwana, bado tupo maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Hii ni katika kusherehesha mechi ya kesho itakavyokuwa Taifa Stars dhidi ya Morocco kule nchini Ivory Coast. Lakini pia Sam, sija
Bana Norman B Ali, ngoja kwanza, Watanzania ni wengi kweli maeneo haya ya jamani, Watanzania wenzangu jamani, hamtaki kuita bana. Mjomba, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa? Mimi naitwa Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Joshua
Joshua, umetokea pande gani?
Buza.
Bana, wewe ni Mtanzania?
Ndio.
Ah, kweli? Namba NIDA unayo?
Kabisa. Uhakika.
Uhakika usio? Si unaelewa lakini mazingira fulani kwamba Taifa Stars iko Ivory Coast pale Cote d'Ivoire kwa ajili ya michuano ya mataifa huru barani Afrika AFCON.
Ndio, naelewa.
Bana, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Taifa Stars, unaozungumziaje mchezo huo dhidi ya Morocco?
Kama nyumbani tu tuliwaweza kwa kiasi, japokuwa tulishindwa. Na matumaini tutafanya vizuri.
Una matumaini tutafanya vizuri. Kipi ambacho kinakupa matumaini?
Kikosi kipo vizuri, kikosi chetu kipo vizuri.
Yes. Au sio bwana? Bana, unaambiaje sasa Tanzania ambao tuko hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa wale ambao wapo nje ya Tanzania, lakini pia wale waliokuwa kule Ivory Coast ambao watapata nafasi ya kushuhudia kutoka kwenye runinga ama live?
Wawe tu na matumaini na matumaini na timu yetu kwamba afanya vizuri, wawe na matumaini.
Au sio? Dua kwa wingi sana. Mungu ibariki.
Uhakika. Ibariki Tanzania tu.
Mungu ibariki Taifa Stars. Au sio?
Taifa Stars.
Bana, this is me. Hebu njoo kwanza. Niko na mama yangu Mtanzania kaniangalia sana, natamani aitakie kheri taifa lake. Mama, salamu alaikum. Bana mama Wangu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Uko poa?
Poa.
Pole na jua kali la Dar es Salaam.
Asante.
Bana, mimi naitwa Official Kojani Finest Abdallah Abdallah kutoka Simba Fans TV. Mama yangu, jina lako kwa ambaye nakutazama sasa hivi unaitwa nani?
Selina.
Marcelina. Unatokea wapi?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Mama, timu ya taifa Tanzania iko Ivory Coast pale. Unawaambia nini wa Tanzania kuelekea mchezo wa kesho?
Yaani shida kwa sababu sijui hata hiyo mambo ya mipira sina ba.
Lakini hata dua mama huzijui?
Naombea tu.
Unatuombea Watanzania tuweze kushinda eh? Tulale vizuri.
Amina.
Mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan naye alale vizuri kwa vijana wake kutuletea ushindi.
Amina sana.
Haya, asante mama Marcelina.
Amina.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni Watanzania ambao wapo maeneo haya ya Karume jijini Dar es Salaam wakitoa maoni na dua zao mbalimbali kuelekea mchezo ambao wa Taifa Stars watapepetana na Morocco pale nchini Ivory Coast katika dimba la San Pedro majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Abdallah Abdallah, official Kojani Finance. This is me Yusufari Shabani Omari ama Shebi Dikto nyuma kamera. Hakika ameendelea kufanya kama vile ambavyo amekuwa akifanya kwa ubora siku zote. Tukutane muda na wakati mwingineo. Kwa heri.